Karibuni asubuhi ya leo. Nataka tuangalie kidogo wakati fulani ambapo Yesu aliamua aende zake. Biblia inatuambia amekuwa na watu. Sijui tunaweza sema Yesu alikuwa anajifunza alipokuwa anafanya huduma. Kwa njia nyingine inaonekana hivi sasa ameenda zake, watu wamekuwa wengi, ila sasa wakamfuata alipoenda, na tena wakajaa kwake mpaka wakawa maelfu. Tunaambiwa watu 5,000. Sasa walipokuwa naye hapo, akamuuliza mwanafunzi wake, hao watakulaje? Si tuko mbali na nyumbani mwao. Na huyu Andrea akasema, ai, hata tungeuna pesa kiasi kubwa tungeweza kulisha hao wote. Alishindwa. Yesu anawezaje kuwalisha watu? Hakugundua kilichokuwa kinaendelea ndani ya ubongo wa Yesu. Sasa wengine wakasikia kile kilichoendelea, na mtoto fulani akaja akasema, nina mikate 5 na nina samaki 2. Sijui Andrea hapo itatusaidia vipi? Akampa Yesu. Yesu mpango wake ulikuwaje? Yesu alikuwa anafikiria hata kwa ajili ya sisi ambao tuko wakati huu, naamini hivyo. Na mpango wake ulikuwa kuwafikia watu wote. Aliwezaje kuwafikia watu wote? Basi alitaka wapate ishara. Sasa akachukua mkate huo akagawa, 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 akawaelezea wanafunzi wawagawie waliokuwepo watu 5,000. Na Biblia inatuambia walishiba wote. Waliposhiba mabaki yakasanywa, vikapu vikajazwa 12. Tuko kwa Yohana sura ya 6. Vikapu bado ni vingi. Mkate, chakula kinachotokea kwa Yesu inashibisha watu. Mabaki vikapu 12. Kabila ya Israel 12 imejaa. Kutoka kwa Yesu mkate kutele, mikate tele kwa kumtosha kila mtu. Lakini vile Yesu alifahamu jambo lililoendelea ni tofauti na vile wale watu walifahamu. Waliona, kumbe Yesu anaweza kutulisha, anaweza tufanye tushibe. Sasa walikuwa wanafikiria sasa tutamfanya awe mfalme wetu, sababu watu wanatamani kitu cha kuweka tumboni. Na hapo cha ajabu, walivyotaka awe mfalme wao, Yesu mstari 15 Yohana 6, kisha Yesu hali akitambua ya kuwa walitaka kuja kumshika ili wamfanye mfalme, akajitenga akaenda tena mlimani yeye peke yake. Yesu hakukubali, akaenda peke yake mlimani, akawaacha. Waliposema wewe utakuwa mfalme, akasema hapana, akakimbia. Alifikiria watamshika na nguvu, akaenda peke yake. Watu wakashangaa, huyu Yesu ambao tulidhani ni Mwokozi, sijui ni vipi walimfahamu, lakini sasa amekimbia, ametuacha. Yesu ni gani? Hata wanafunzi wake akawaacha, alienda peke yake mlimani. Baba, ilikuwaje? Mimi nitaka watu wafahamu, hawajafahamu. Wanafunzi wanasikia vibaya, wanapanda shua, wanaenda baharini wakitaka kurudi tena ng'ambo ule. Na hapo sasa upepo unavuma na wanaogopa, wanakuwa na upweke, wanaona Yesu amewaacha. Jinsi inatokea maisha ni mwetu, wakati fulani tunafika mahali tunaona Yesu yetu, Yesu Mwokozi wetu ametuacha. Ni ipi? Sasa hapo kati ya bahari, Biblia inatuambia walivyokuwa wanafikiria kumbe Yesu yunao mbali, Yesu anakuja akitembea juu ya maji, anasema msiogope, na moja kwa moja wakafika walipokuwa wanaelekea. Alafu Biblia inatuambia watu wale ambao waliachwa nyuma wakashangaa Yesu ameenda wapi, sababu walijua shua liko moja na wanafunzi walipanda peke yao, Yesu hakupanda nao pamoja. Lakini hao pia wakatafuta mashua, wakavuka tena bahari, wakaenda pande mwingine, kumbe walimkuta Yesu hapo. Sasa hapo mijadala ilikuwa Mengi kwa sura ya 6 wa Yohana. Yesu alipojaribu kujieleza na watu waliposhindwa kumfahamu. Watu waliposhindwa kumfahamu. Sasa walipomkuta akawauliza, mnataka mshibe au mtaka muone ishara? Kile ambacho watu walifikiria ni Yesu kuwalisha, kujaza mkate ndani ya tumbo wao, Yesu alifahamu ni ishara. Mkate ulikuwa ishara ya kuonyesha kitu. Lakini wale watu walifikiria tumbo zao, hawakugundua mipango ya Yesu ya ajabu ambayo alikuwa anawaletea. Na mpaka leo swali hilo linatujia. Je, unamwendea Mungu ili upate chakula na pesa? Au unamwendea Mungu na macho wazi kugundua anachotupangia? Sasa Yesu mstari 27 anasema, achana kutafuta chakula kiharibichavyo, tafuta chakula kinachoendelea milele. Kumbe Yesu alikuwa anafikiria vile watu wanateseka, vile mioyo yao inakuwa na huzuni, na alikuwa mipango mingine ya milele. Alafu akawaambia, fanyeni kazi ya Mungu. Mstari 28 mpaka 29. Kazi ya Mungu. Mpaka siku hizi tuna wale wanaotaka kufanya kazi ya Mungu. Kazi ya Mungu ni ipi? Kazi ya Mungu kwenda kanisani, kazi ya Mungu kusaidia wagonjwa, kazi ya Mungu kujitolea. Lakini hapo Yesu anatuletea kiini cha kazi ya Mungu ni gani? Kumwamini yule aliyetuma. Ndivyo tunafahamu mpaka wakati huu. Kazi ya Mungu, unaweza fanya vitendo vyema vingi, vyema tufanye vile, lakini kiini cha kazi ya Mungu ni imani. Ni imani, kumwamini yule aliyetumwa na Mungu. Na imani kumbe ni ngumu kushinda vile vitu vingine. Mara nyingine watu hupenda kujishughulisha na mambo mengi ili wapitie kwa hali hiyo ya kujichunguza. Tukijichunguza ni namwamini Yesu kweli, tunapata mambo magumu. Sasa tunaenda tujishughulisha na mambo mengi, lakini kiini cha kazi ya Mungu, Yesu anatuambia ni kumwamini yule aliyetumwa. Sasa hao watu wakarudia Yesu na neno. Agano la Kale tunasikia watu walipokuwa msituni walipewa kile kilicho mana. Walikuwa hapa hakuna kupanda mimea, na Mungu akaleta mana kutoka mbinguni wakala. Sasa Yesu, tufanyie ishara. Tuifanyie ishara vile hao watu waliona ishara waliopewa mana wakati ule. Sasa kweli Yesu alikubaliana nao, ishara inayofaa ni kitu kutoka mbinguni na kifike hapa duniani. Na anasema sasa vile mababu hawa walipewa mana walipokuwa na njaa na hawakuwa nafasi ya kununua kitu. Unaona vile Yesu alikuwa na watu 5,000 walifanana na kile ambacho kilitokea Agano la Kale, pasipo chakula wangekula nini? Halafu Yesu akasema hiyo, mimi ni chakula cha uzima. Mimi ndiye chakula cha uzima. 35. Sasa watu wakaona Yesu ameshikwa na wenda wazimu. Mtu aina gani anaongea vile? Mimi ni chakula. Watu wakashangaa. Kumbe maneno ya Yesu ni ya ndani. Mengine sio rahisi kufahamu. Mpaka wanaojaribu kumfahamu wanashangaa. Na nafikiri tunaweza sema wanachanganyikiwa, huyu Yesu ni upi? Anataka nini sasa? Nasema mimi ni chakula cha uzima. Tukiendelea kusoma 36 mpaka 40 tunakuta Yesu anatamani vile Baba anatamani wote wamwaminie. Kwa hivyo mpango wa Yesu haukuwa watu 5, watu 6, watu 100, watu 1000. Ilikuwa watu wote kumwamini. Alikuwa anajiwazia ni vipi nitasaidia watu waweze kuniamini. Sasa vile watu walijaa hapo kiwanjani, akawaandalia chakula.
Alafu kumbe walikuwa wanafuata juu ya chakula, na wafuasi wa mkate hawakumfaa Yesu. Kumbe mkate ilikuwa ishara. Jinsi mkate iligawiwa kwa wote waliokuwepo, sasa mwili wa Yesu unagawiwa kwa wote wanaomkubalia. Kinachotakikana kwa sisi ni kumwamini. Kazi ya Mungu ni kumwamini Yesu. Watu wakanungunika. Wakanungunika. Huyu mtoto wa Yusufu tunafahamu, ni vipi yeye sasa ni chakula cha uzima? Vile watu unungunika, vile watu wanashindwa kupata ya mbinguni na ya Mungu sababu naona tu ya binadamu. Huyu mtoto wa Yusufu anawezaje kutuambia maneno kama hayo? Mungu anatujia au anatufikisha kwa maneno yake kupitia mambo ya kila siku, kupitia mambo ya binadamu wenzetu. Sasa tunajua Yesu alikuwa na hali kipekee, alikuwa binadamu pia alikuwa Mungu. Lakini wakati ule watu walijua mwana wa Yusufu. Anawaelezea 45 mpaka 46, mimi niko na Baba. Maana yake wewe, ninyi waliokuwepo wakati ule mpaka sisi wakati huu, ukiwa unamtafuta Mungu utanitambua mimi. Ukiwa na uhusiano na Mungu utanitambua mimi Yesu mwana wa Mungu. Na wasionitambua hawana uhusiano kumbe na Mungu. Tunatakikana mle mwili wangu, mle mwili wangu. Watu wakamwangalia Yesu na macho kubwa. Yesu unasema nini? Tuanze kukutafuna. Tutakulaje mwili wako? Yesu unacheza. Yesu unasema maneno gani? Ni ngumu kwa binadamu kushika maneno ya Mungu. Wakati mwingine tulipopitia kwa haya maneno, watu wakasema hii haina maana, jinsi ya Yesu anaongea haeleweki. Jinsi Yesu anaongea haeleweki kwa ubongo wetu wa kibinadamu. Anasema hii, anasema hii. Sababu anajaribu kutuelezea mambo ya Mungu yasieleweka na binadamu. Wanafunzi wa Yesu sasa wakanungunika. Wacha nisome hapa 60 tusikie. Basi watu wengi miongoni mwa wanafunzi wake waliposikia walisema, neno hili ni ngumu, ni nani awezaye kulisikia? Nani awezaye kulisikia? Na hapo karibu na mwisho wa sura ya 6 tunakuta cha ajabu kinaendelea. Watu wamekwazwa, Yesu anatambua wamekwazwa. Na mpaka wakati huu watu wanaweza kwazwa. Tunaambiwa ili uwe mwanafunzi wa Yesu unatakikana unyenyekevu. Sababu mwenye kiburi atakwazwa, atasema, kumfuata Yesu na Yesu yu vile. Hapana. Sitaheshimiwa kukuwa mfuasi wa Yesu, sababu Yesu alikuwa mtu ambaye alikuwa nyenyekevu sana. Nataka wale ambao wanakubali kukwazwa kwa ajili ya jina lake. Nguvu ambaye anatumia alisema imetoka kwa Baba. Alafu mstari 26. Kwa ajili ya hayo wengi miongoni mwa wanafunzi wake wakarejea nyuma wasiandamane naye tena. Kumbe alikuwa na wanafunzi wafuasi wa chakula. Alikuwa na wanafunzi wafuasi wa mikate. Na vile Yesu alichacha maneno, mle mwili wangu, mimi ndiye chakula cha uzima. Wewe Yesu leo umeongea maneno ambayo hatuwezi kubaliana naye. Sasa hata wengi wakaachana naye wakaenda kwao. Maneno ya Yesu magumu ya ndani yanayotakikana wale wanaokuwa na uhusiano wa Mungu. Alafu 67, basi Yesu akawaambia wale thenashara, je, nyinyi nani mwataka kuondoka? Wale wachache waliobaki, ninyi pia mnataka muondoke? Yesu alifaulu kutokuwa na tena watu ambao walimfuata kwa ajili ya mkate. Na swali hilo linakuja kwa sisi sasa. Je, pia tunataka tuondoke? Ukifikiria kumfuata Yesu, kukuwa Mkristo ni kusema tu mimi naamini Yesu na kuendelea na maisha yako, pengine umedanganywa. Kuwa mtu wa Yesu ni kula mwili wake, kula mwili wake.
Na kunywa damu yake, anatuambia hapo, kuhusika na kifo chake. Sasa kile kinachoendelea duniani, hata ugawaji wa chakula, tufahamu, tujifunze ishara, miujiza. Na Yesu anasema msi nifuate kwa ajili ya chakula, nifuate kwa ajili ya ishara. Mnaona, na ishara ambaye kwa ukweli kwa ubongo wetu hatuwezi kufahamu kila kitu, lakini inatuelekeza paajabu pa Mungu.